Sana. Wakati alikuja kwangu na tukakaa naye muda mrefu sana, na amekuwa, hakuna mtu nimeona akiwa mtu mwaminifu katika yote, akaolewa na mpaka leo. Na unajua kwamba Kanyiru na wasasi, na hiyo mtu ameenda ndiye alikuwa karibu naye sana. Kwa hivyo ni jambo la muhimu tuweze kumshughulikia kama mtoto na tuweze kujitoa katika jambo hilo, na Mungu atakubariki. Kwa maana kuna mtu unaangalia naye Mungu inabidi akuangalie automatic, na kuna mtu unachukia Mungu anakuchukia milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumchukue mzigo yule ako naye ni mzigo wetu, na tujitolee, na najua mambo yote yataenda sawa sawa. Sema amen. Na najua ya kwamba shetani ni muongo mara mingi. Ninasikia Mwenda alisema siku ile aligonjeka, alisema mimi nikipona saa hii nitaenda kwa hiyo kanisa, atakuja kwa hii kanisa. Na unajua Mwenda ameambiwa kuja kanisani hapa mara mingi sana, lakini akakumbua kuna jambo alikuwa anaambiwa ningemsaidia. Lakini naye unajua kuna mambo mengine unaweza kusema lakini iwe late kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakumbuka kuna mwingine naye alisema hivyo, ni Makena alisema hivyo wakati alikuwa anaenda kufa, akasema ningejua nikiambia Pastor Kaibunga aniombee singekubali yale mambo niliambiwa na watu. Watu wawili nimesikia wakisema hivyo, na si wawili, nakumbuka kuna mwingine naye alisema hivyo. Kwa hivyo kuna jambo linakuja, ujumbe unakuja ukulinde maishani mwako, lakini watu wengine wanakuwa hawajui, wanadanganyika na shetani. Kwa maana kazi ya shetani ni kudanganya. Anadanganya mtu na kitu hakuna, anakuletea kitu ya kufuuza tu, kufuuza kitu hata hujui. Kwa hivyo na wakati tunapoomba mahali hapa, tukumbuke kuombea familia zetu. Hata yule mtu unaona ya kwamba ajijui, muombee ili Mungu ampatie favor na Mungu amtetee. Maombi yako atasaidia kila mtu ambaye, kwa maana Biblia inasema ya kwamba maombi ya mtu mmoja mwenye haki huokoa hata mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoomba tuweze kuombea wenzetu, tuombea familia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine naye, tuweze kujua kwamba Mungu anakujali wakati wote. Mungu anakujali na hakuna wakati Mungu hakujali. Unajua wakati hata yale ameenda kupatana nayo pale, aliacha Kanyiru na akaenda, wakakaa miezi karibu 5 akiwa kule nyumbani. Na nimejaribu, ameongea mambo mengi sana, akasema niliacha mambo mazuri huko, niliacha huko Nairobi nikakuja huko kupata shinda. Kwa hivyo kuna vitu alielewa, kuna vitu amefanya ambaye yani hiyo shinda angepata. Kwa maana mtu wakati anaenda wakati mtu anaenda kufa, kuna mambo anaongeanga na hiyo mambo inakuanga serious. Hiyo mambo inakuanga serious sana. Na kwa kuwa ile kitu anaongea ya mwisho inakuanga anajua kuna kitu kile kilio cha kweli, kile ya kweli ndicho anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alienda kule na ile shinda zote zimetokea kule. Usiniambie hiyo shinda ni ile ya kawaida. Unajua kuna shinda ya kawaida na kuna shinda unaona hii si ya kawaida bwana. Hata ni wangapi wamewahi kuwa na ngirothi na mtu anapewa appointment ya hata ya miezi 3 na anaendelea. Lakini hii wiki moja mtu ameenda. Na unajua siku hizi niwaambieni ukweli kumeharibika. Kama ni kusimama na Mungu, tusimameni na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kusimama na Mungu, simama na Mungu ukiwa huna mchezo. Kwa maana dunia imeharibika, na Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa Hivyo ujue wakati wewe unaona unatembea unakaa vizuri, wakati uko na afya, kuna mtu anashangaa kama unatoka asubuhi na unarudi jioni. Kuna mtu anashangaa na hiyo. Kuna mtu anakuangalia tu ukivaa nguo mzuri, hiyo ni shida yake, halali usiku na mchana. Na mambo mengine msifuuze. Hii kitu kimenenwa na wacha niwaambie, mtu ukisikia hata kama umeokoka kama nani, akisikia akisema hakuna uchawi, huo ni muongo. Kwa maana kitu Mungu ametuambia kiko na wao tuambia hakiko. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? Mungu ametuambia kiko, na hii vita lazima anatuambia vile tutapigana hii vita ili tuweze kushinda watu walio gizani. Nasema tuweze kujitolea watu wa Mungu ili tuweze kushindana katika vita. Unajua hata kama wewe umeokoka unapata ulinzi kidogo, kuna watu hata wako wa nyumbani wanakandamishwa na watu wengine. Lazima usimame katika mwanya uweze kuwatetea, kwa maana hiyo ndio upendo, na hivyo ndivyo Mungu anataka tuweze kuwa namna hiyo. Sema amen. Kwa hivyo jina la Bwana Yesu lipate kupokea sifa tunapojitoa, na hakika Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Kwa hivyo tuweze kujitolea kwa jambo hilo, na Mungu najua ataonekana.